Mimi naitwa Mkiza Solomon Byamungu, ninatoka kwenye kata ya Murukurazo, ni mheshimiwa diwani, lakini niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kukabidhi au kutekeleza ahadi aliyoahidi kwenye kikundi cha wafugaji ambao walimuomba awasapoti au awaongezee kwenye kikundi chao ambacho wanafanya shughuli ya ufugaji. Hivyo mheshimiwa mbunge aliahidi kwamba atawapa ng'ombe wa thamani ya milioni 1. Hivyo kwa niaba yake amenituma nije kukabidhi kwenye kikundi cha wafugaji. Kwa hiyo ng'ombe huyu ni kama mnavyomuona, ni ng'ombe ambaye amekula vizuri, amenona. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge hawezi kutoa zawadi ambayo ni ya kubabaisha. Niombe sasa kwa heshima kubwa sana nimkaribishe katibu wa kikundi, ni kwa niaba ya kikundi nimkabidhi ng'ombe huyu, lakini nikuombe ng'ombe huyu mumpokee kwa niaba ya kikundi, mumtunze ili hata baadaye mheshimiwa mbunge atakapokuja na yeye aone kwamba kweli kikundi changu kinaenda vizuri. Na amesema siku moja atakuja kuwatembelea aone mnavyoendelea na ufugaji. Naomba kumpokee ng'ombe huyu.
Nashukuru sana. Okay, mimi naitwa Eustace Gwasa Benedicto, katibu wa kikundi cha wafugaji cha Batasha. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutoa ahadi aliyokuwa ameiahidi kwa kikundi cha wafugaji cha Batasha. Alituahidi kutupatia ng'ombe mwenye thamani ya shilingi milioni 1, na ng'ombe huyu ninavyomuona ni wa thamani ya milioni 1 kweli. Kwa kuwa Mheshimiwa mbunge ni mtu wa watu, mtu anayependa maendeleo. Hapa kwa niaba ya kikundi nipende kusema kwamba Mheshimiwa ametupatia maendeleo, maana ng'ombe huyu tutamfaidi kwa vitu vingi, tutapata mbolea, ng'ombe huyu ni jike, tutapata ndama. Kwa hiyo naamini kwamba tutapata pia na maziwa. Kwa hiyo mimi nitoe shukurani zangu za dhati kabisa. Nadhani toka nimekuwepo atakuwa ni mbunge wa kwanza kwa kuwasapoti wafugaji kwa namna hii. Kwa hiyo niahidi kwamba hapa shida tulizonazo kule kuhusiana na maisha yetu ya kila siku, huyu ng'ombe anaenda kutatua changamoto, kwa maana tutatumia mbolea kwa kilimo, maziwa tutatumia nyumbani, watoto wetu hawataugua kwa shakoo, pia tutauza itakapofika muda. Kwa hiyo niamini hata watoto wataenda shule kutokana na ng'ombe huyu. Mheshimiwa mbunge, kwa kweli nipende kusema kwamba aendelee kuwa na moyo huu wa namna hii. Kwa hamna kitu kingine cha kuwapa watu zaidi ya hiki alichotupatia. Kwa hiyo hiki alichotupatia naamini ni maendeleo tosha. Huko tunakoenda tunaenda kumtunza vizuri. Tutakapomtunza vizuri, faida atakazozipata kutokana na mfugo huu najua ni nyingi sana. Kwa hiyo niombe na wananchi wengine niwaeleze kwamba mbunge wao wa jimbo la Ngara ni mtu wa watu, anapenda maendeleo, ametusapoti pakubwa kwa kikundi chetu cha wafugaji cha Abatasha. Naamini siku zijazo tutakuwa na maendeleo endelevu kutokana na ng'ombe huyu. Nishukuru sana.
Naomba asante.
Utufikishie salamu zetu kwa mheshimiwa mbunge, umwambie hatuna chochote cha kusema isipokuwa neno asante linatosha. Mungu aendelee kumubariki pale alipotoa ndugu yangu, Mungu amuongezee.
Sawa.
Kwa kweli tukutakie safari njema huko uendako.
Na mimi salamu nitazifikisha.
Ndio.
Nitamwambia kwamba mmepokea zawadi hii au ahadi hii kwa moyo mmoja, na mmeahidi kwamba mtamtunza na siku moja atakwenda atamkuta akiwa vizuri.
Ndio. Ndio. Tuombe atutembelee aone kinachoendelea huko.
Amina, amina.
Pia tuombe mheshimiwa mbunge ikiwezekana atutumie hata mtaalamu wa kutupa ushauri wa kitaalamu ili tuweze kwenda vizuri, tuendane na hali ya sasa iliyopo.
Amina.
Asante sana.